Sasa kama ambavyo nimekueleza kwamba 40% ya furaha inashikiliwa na wewe mwenyewe. Lakini katika hii 40% kuna maeneo takriban mawili makubwa ambayo yanashikilia furaha yako kuhusiana na wewe mwenyewe. Nikisema furaha inashikiliwa na wewe mwenyewe kwa 40%, tafsiri yake ni kwamba una uwezo wa kutengeneza 40% ya furaha yako bila kujali nini kinakutokea, bila kujali nini watu wanasema, bila kujali maisha yako, una fedha au una fedha, una kazi au una kazi, nani anakupenda, nani hakupendi, nani anakuthamini, nani hakuthamini. Wewe mwenyewe kuna 40% za furaha unaweza ukajishikilia wewe mwenyewe. Sasa kwenye swala zima la kushikilia furaha yako, eneo moja la muhimu sana katika hii 40% ni eneo la mawazo yako. Tunasema thoughts. Namna ambavyo wewe unawaza na kucontrol mawazo yako. Sasa kati ya vitu ambavyo vinapoteza furaha sana inapofika kwenye swala zima la mawazo, tunasema cha kwanza ni kuwa na mawazo hasi, tunaita pessimism thoughts au negative thoughts. Watu wengi sana wamekosa furaha kwa sababu ya kuishi katika mawazo ya uhasi. Hawaamini kama mambo yanaweza kufanyika, hawaamini kama wanaweza kuinuka, hawaamini kama wanaweza kufanikiwa. Inawezekana hata leo unaposikiliza video hii kuna mawazo hasi mengi sana ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Tangu umeamka asubuhi pengine mpaka wakati huu kuna vitu vingi sana umeviwaza hasi. Ukifikiria biashara yako unasema hivi, mimi biashara itakuja kupanuka. Au kama biashara yako ilipoteza mtaji unasema hivi, biashara itaweza kuinuka tena. Au kama mahusiano yako hayakuwa vizuri unasema hivi, kweli mimi nitakuja kufanikiwa. Au kazini kwako mimi nitakuja kupanda cheo. Au kama unatafuta kazi, mimi mbona nimeapply sana sijapata kazi. Haya tunaita ni mawazo hasi. Sasa kikawaida tafiti zinaonyesha kwamba mwanadamu wa kawaida anawaza mawazo kwa siku moja mawazo 12,000 mpaka mawazo 60,000. Kwa siku moja, hii ndio idadi ya mawazo ambayo wewe kwa siku huwa unakuwa unayawaza. Lakini cha kushangaza sana, katika mawazo hayo 12,000 mpaka 60,000, 80% ya haya mawazo huwa yanakuwa ni negative. 80%, 8% ya mawazo unayoyawaza kwa siku yanakuwa ni negative. Na katika hayo 95% yanakuwa yanajirudia. Yaani yale ambayo uliyawaza jana yanajirudia tena leo. Kwa maneno mengine, ukiwa mtu ambaye una mawazo hasi, hakuna namna unaweza kuwa na furaha. Wewe mwenyewe ni shahidi. Inawezekana hata leo kuna vitu ambavyo umekuwa vinajirudia sana kwenye maisha yako. Kuna watu ambao walifeli miaka 10 iliyopita, lakini kufeli kwao mpaka leo wanaendelea kukumbuka. Kuna watu ambao mahusiano yao yalivunjika au hayakwenda vizuri, waliumizwa kwenye mahusiano yao miaka 5, 7 iliyopita, lakini mpaka leo bado yale mawazo yanaendelea kujirudia. Kuna watu ambao waliambiwa maneno hasi miaka mingi iliyopita, lakini mpaka leo yanaendelea kujirudia. Usipocontrol mawazo hasi, huwezi ukawa mtu mwenye furaha. Lakini eneo la pili ambao unatakiwa kulizingatia katika hii 40% tunasema ni tabia zako. Kuna aina tabia ambazo ukiwa nazo huwezi kuwa mtu mwenye furaha hata siku moja. Unakuwa na tabia ambazo sio sawa sawa. Na tutajifunza kwa undani zaidi katika episode inayofuata namna gani unaweza ukabadilisha hizo tabia. Lakini itoshe kusema kwamba mawazo hasi ndio ambayo yanapelekea tabia hasi. Kwa ni muhimu sana kuanza kujifunza namna gani uwe na mawazo positive kwenye maisha yako. Na katika mfululizo wa masomo haya, kama wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa sana na mawazo hasi, tutajifunza namna gani unaweza ukahama kutoka kuwa na mawazo hasi kuwa na mawazo chanya. See you at the top.